Kwanza kabisa nitaanza kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wananyali kwa kufanya maamuzi ya haki na ukweli na kunichagua mimi kama mbunge wao. La pili, ningelipenda kuzungumzia kuhusiana na jamaa mmoja anaitwa Abu Joho ambaye amekuwa akitatiza kina mama katika eneo la Nyali. Abu Joho ni ndugu yake mkubwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, na amekuwa akisumbua kina mama. Hivi sasa tunazungumza, kuna mama mmoja ambaye yuko katika mahakama ya Shanzu na vile vile kuna mama wengine ambao wanazidi kutishiwa kila kukicha. Yeye na ndugu yake ambaye nilimshinda na zaidi ya kura 10,000, Saido almaaruf Said Abdallah, wamekuwa wakienda kuwatafuta kina mama na kuwatishia huku wakiwalazimisha kuandika statement za uongo eti ili watumie statement hizo kufika mahakamani na kupetition uchaguzi wangu. Maafisa wakuu wa polisi wanaotumiwa katika zoezi hili ni maafisa wa CID. Walianza na polisi wakashindwa, wametumia maafisa wa baraza la manispaa, bado wanaendelea kusumbua watu. Maafisa wanaotumiwa katika zoezi hili la kuwasumbua kina mama wanyonge hapa Nyali ni Mr. Kiragu ambaye yuko Nairobi, anayetoa idhini kwa CID ya Mombasa kusumbua kina mama kwa niaba ya Abu Joho. Wa pili ni Charo ambaye yuko hapa katika ofisi ya Mombasa, na Macharia ambaye ni RCIO anaongoza kitengo hicho hapa Mombasa Regional. Kwa hivyo mimi nataka Abu afahamu ya kwamba mimi hakunichagua, mimi nilichaguliwa na Wananyali. Aheshimu maamuzi ya Wananyali, awache kutatiza shughuli zetu za kuleta maendeleo. Yeye kama ana shida na mimi asimame waziwazi, aeleze shida yake ni nini, kwa sababu mimi kama kuna mtu ana shida na mimi ni muuzaji wa dawa za kulevya, mwizi na watu wanaotaka kubaka demokrasia. Kwa hivyo nataka afahamu ya kwamba tunajua yote anayofanya, watu wanaozungumza nao. Na vile vile tunataka mkuu wa polisi katika eneo hili Nelson Marwa na Inspector General wa polisi waingilie kati masuala haya ya maafisa wao wa polisi kutumiwa kuanzia Nairobi hadi hapa Mombasa kudhalilisha wananchi, kuwatesa, kuwadhulumu pasi na hatua za kisheria kuchukuliwa.